For this.
As the One Ring remains shrouded, a dark presence stirs. Gollum, the wretched creature ensnared by the ring's power, holds the key to a dire secret. His minions, Aragorn, the fate of Middle-earth hanging by a thread.
Miaka miwili imepita tangu Samwise na Frodo Baggins walipoanza safari yao hatari kuelekea Mordor, wakichukua pete.
Aragorn's journey takes him through the perilous lands, where danger lurks at every turn.
Pambano lao lilikuwa ngumu na lilijaa mashaka, lakini waliweza hatimaye kuitimiza dhamira yao ya kuangamiza pete.
Guided by the wisdom of Gandalf the Grey and the loyalty of his steadfast companion, Aragorn must face the cunning and elusive Gollum.
Lakini suala moja muhimu sana lilikuwa limebakia: Gollum, kiumbe huyo mbaya aliyetelekezwa na mwenye uchoyo uliomtesa.
Gollum, driven mad by his obsession with the ring, becomes both
Alikuwa ametoweka katika giza la Mordor na hatima yake ilikuwa isiyojulikana. The Hunt for Gollum 2: Shadows of Mordor.
The ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains.
Tunaingia katika ulimwengu uliojaa giza na mvutano. Sam akiwa na huzuni na wasiwasi kuhusu hatima ya Gollum, anaamua kuandamana na Frodo ili kumtafuta.
This is the One Ring, forged by the dark Lord Sauron.
Wanaunganishwa na msafiri mwingine, Aragorn, ambaye anaweza kutambua ishara Gollum na anajua maeneo ambayo kiumbe huyo anaweza kujificha.
Taken by Isildur from the hand of Sauron himself.
Safari yao inawapeleka katika maeneo yasiyosahaulika ya Mordor, ambapo wanaingia katika pambano la viumbe hatari na kushinda mitego mibaya.
Miss the Shire. I spent all my childhood pretending I was off somewhere else.
Gollum amejificha katika maeneo ya giza zaidi ya Mordor, akatafuta uhai na kuendelea na uchoyo wake.
It is what will come to pass if you should fail.
The ring is trying to get back to its master.
Wakati huo huo, katika mji wa Minas Tirith, Gandalf the Grey anafanya utafiti wake mwenyewe kuhusu Gollum.
It wants to be found.
Anagundua kwamba Gollum anaweza kuwa na maana uponyaji wa dunia, kwani anaweza kujibu maswali ya zamani na kutoa ufahamu kuhusu miungu ya kale.
As the One Ring remains shrouded, a dark presence stirs.
Lakini ubaya wa Gollum unaweza kumfanya awe tishio kubwa kwa ulimwengu, na Gandalf anapaswa kufanya uamuzi mgumu sana wa kumtafuta na kumruhusu aendelee kuwa huru.
Gollum, the wretched creature ensnared by the ring's power, holds the key to a dire secret. Aragorn must track down Gollum ere he falls into the hands of Sauron's minions. With the fate of Middle-earth hanging by a thread, Aragorn's journey takes him through the perilous lands, where danger lurks at every turn.
The Hunt for Gollum 2 si tu hadithi ya hatari na ushujaa, bali pia ni historia ya utambuzi, upendo na msamaha.
Guided by the wisdom of Gandalf the Grey and the loyalty of his steadfast companion, Aragorn must face the cunning and elusive Gollum.
Samwise anajifunza kwamba hata katika giza la Mordor kuna matumaini na kwamba upendo unaweza kusababisha kuondoka kwa hata moyo mchafu zaidi.
Gollum, driven mad by his obsession with the ring, becomes both
Hadithi hii inaisha na Gollum akiwa amepatikana, lakini hakuna uamuzi rahisi wa kufanya.
One ring to fight. One ring to bring the war.
Yeye anaweza kuwa na nguvu kubwa, lakini pia ni hatari.
The darkness.
Hatima ya Gollum na ulimwengu inategemea uchaguzi mgumu ambao Samwise anapaswa kuufanya.
The ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains.
The Hunt for Gollum 2: Shadows of Mordor inaakisi uhusiano mgumu wa watu wa giza, uchoyo na ukombozi.
This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron.
Ni hadithi ya hatari, ya hisia na ya kusisimua ambayo itaacha watazamaji wakijiuliza kuhusu maana ya rehema na hatima ya Gollum.
By Isildur from the hand of Sauron himself.
Miss the Shire. I spent all my childhood pretending I was off somewhere else. It is what will come to pass if you should fail.
The ring is trying to get back to its master. It wants.